Mtatambua kwamba au inaeleweka kwamba katika Tanzania tuna majiji sita. Kuna jiji la Mbeya, jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza, jiji la Arusha, jiji la Dodoma na jiji la Tanga. Sisi tu kama jiji la Mbeya tuliingia mashindano haya katika kategori ya majiji, kushindanisha majiji haya sita katika mpango mzima wa afya, mazingira na afya. Na vigezo vingi ambavyo vilikuwa vinatumika katika mashindano haya ni hali ya usafi katika maeneo ya public, yani maeneo ya soko, maeneo ya vyoo vya umma, maeneo ambayo kuna mikusanyiko mingi ya watu, lakini vile katika maeneo ambako yanapita mitaro ya maji, maeneo ambayo yanatumika maji salama, lakini na eneo kubwa la kiafya ambapo huwa linatumika katika kigezo ni namna gani wananchi wa eneo husika kuwa na vyoo vya kisasa au utumiaji wa vyoo vya kisasa. Sasa sisi kama halmashauri jiji la Mbeya katika haya majiji sita tumekuwa nafasi ya pili. Tumepata jumla ya alama, tumepata alama 97 kati ya 124, lakini wenzetu wa Tanga wamepata asilimia zote nao wamekuwa washindi wa kwanza. Kwa hiyo mimi nitoe hongera sana kwa wananchi wa jiji la Mbeya, viongozi wote wa jiji la Mbeya, kwamba Mbeya tumeweza kushinda kuwa nafasi ya pili katika usafi wa mazingira na afya katika halmashauri za majiji Tanzania, yakiwemo majiji ambayo nimeyataja, na kuweza kutunukiwa certificate maalum ya kuonyesha kwamba sisi ni washindi wa pili. Na vile certificate mtaiona, certificate ya maalum hii hapa ya ushindi wa pili. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwetu wana Mbeya, ni heshima kwetu kubwa wananchi wa Mbeya. Sasa wito wangu kwa wananchi wa Mbeya, na kuombeni sana wananchi wa halmashauri la Mbeya, tuendelee na ushirikiano huu ambao tumeonyesha kipindi hiki, tuongeze ushirikiano ili tuweze kuvuka katika nafasi na hatimaye kuwa nafasi ya kwanza. Tukumbuke sisi katika jiji la Mbeya tuna kiongozi wa kitaifa na kimataifa. Tuna mbunge ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuwa kiongozi wa kitaifa. Lakini tuna rais wa mabunge duniani ambaye Dr. Tulia ni rais wa IPU, anakuwa na wageni toka nchi za nje kuja katika jiji letu la Mbeya. Kwa jiji la Mbeya sasa hivi linatambulika kitaifa na kimataifa, linazungumzwa kila mahali duniani. Kwa hiyo tuhakikishe ndugu zangu wana Mbeya, tukubaliane sisi sote kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kukataa uchafu na kuweka maeneo yetu kuwa masafi. Kila mmoja eneo la mbele ya nyumba yake, mbele ya biashara yake, ahakikishe linakuwa safi kwa kupanda maua, kupanda miti. Tuna sheria ambayo inataka kila nyumba ya mwana Mbeya iwe na miti mitatu.
Changamoto inaleta mafanikio. Jiji la Mbeya tumekuwa wa mwisho miaka mitatu mfululizo, na sisi tulikuwa tumekaa tukatathmini, tukaona ni wapi tunapokosea. Kwanza mfumo tulikuwa tunautumia, tukatumia mfumo wa makontena. Tulikuwa na makontena 115, lakini uwezo wetu wa kuiondoa ulikuwa ni mdogo. Tuna magari matano ambayo tulipewa kupitia mradi wa TSP. Yale magari yamechoka, yamechakaa, ambayo kwa siku nakuta yanatembea magari matatu. Kwa hiyo zile matumizi ya makontena yalikuwa yanafanya jiji la Mbeya muda wote kuonekana chafu. Lakini baadaye kupitia maoni mbalimbali akiwemo na mheshimiwa mbunge alitushauri tuende tukajifunze Arusha na Moshi. Mwaka 2022 tulienda kujifunza Moshi, tukaona wenzetu wanavyofanya walivyofanikiwa, basi na sisi tulivyojifunza, na sisi tukaona sasa tuachane na matumizi ya makontena, tuanze kupitisha magari. Na mfumo wetu tunaotumia sasa ni wa kupitisha magari nyumba hadi nyumba. Na pia tuliendelea kuimarisha zaidi usimamizi kwenye taasisi za vyuo vikuu, mashule, kwenye masoko, lakini pia na kampeni yetu ya kudumu ya Mbeya Safi tumeendelea kuisimamia na kuhakikisha kwamba jiji letu la Mbeya linakuwa safi. Kwa hiyo hii imetusaidia kututoa pale tulipokuwa na kutufikisha hapa tulipo.
Mkataba wa jiji la Mbeya na Suma JKT unahusika kwenye kuboresha hili?
Suma ametusaidia kwa kiasi kikubwa kubadilisha jiji letu la Mbeya kwa sababu ameleta magari makubwa ya kisasa, na kwa kweli sasa taka Mbeya jiji tunazisaka. Kutoka kuwa na marundo makubwa ya taka, sasa hizi taka tunazisaka, na amechangia kwa kiasi kikubwa kuleta ushindani kwa sababu wazabuni wetu wadogo pia wanajifunza kwa mzabuni mkubwa. Kwa hiyo kwetu sasa swala la usafi limekuwa ni la ushindani, na tunafikiri sasa jiji la Mbeya tunatamani tuendelee kulifanya kuwa la safi muda wote, kwa sababu mifumo tumeshaimarisha zaidi. Sasa ni kuimarisha kwenye swala la tabia, watu wasitupe taka ovyo.
Mimi kwa majina ninaitwa Lea Salile Mwakabafu. Nashukuru kwa sababu jiji letu la Mbeya limeshika nafasi ya pili kwa kupewa tunzo, kwa sababu hali ya usafi imeimarika. Tunashukuru katika mitaa mingi unapopita tunakuta hali ya usafi imekuwa nzuri kuliko tofauti na kipindi cha nyuma kilichopita miaka kama mitatu hivi miwili. Saizi imekuwa ni afadhali, jiji letu limependeza na wananchi mnaona hali yenyewe jinsi ilivyo.